Habari za asubuhi mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana. Karibu katika magazeti ya asubuhi ya leo ya tarehe 9 ya mwezi wa 4 2025, siku ya tatu. Kambi yetu ya matibabu bado inaendelea katika hospitali ya Lumumba pale Zanzibar, ambapo takriban watoto 6 mpaka sasa tayari wameshafanyiwa upasuaji wa mdomo wazi. Sasa wewe ambao utasikia taarifa hii majira haya, kama ulikuwa hujapata taarifa, una nafasi bado, maana kambi yetu ya matibabu itaendelea mpaka siku ya Ijumaa pale tarehe 11. Hakikisha kusikia taarifa hii, mjuze na mwingine kama na mtoto wake na ndugu yake ana changamoto ya upasuaji wa mdomo wazi, ana tatizo la mdomo wazi, hakikisha tunafika pale. Huduma zetu tunatoa bure kabisa. Taasisi ya The Same Qualities Foundation imejitoa kwa ajili ya watoto wote na wale wote wanaosumbuliwa na tatizo hilo. Karibu sana katika magazeti la Taifa Tanzania. Pale inasema Tanzania na Angola kushirikiana katika ulinzi. Daktari Samia ahutubia bunge la nchi hiyo na kukumbusha ukombozi wa Afrika. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini Chadema kuendelea kufukuta, ambapo wanachama waja na hoja mpya ya kupinga kikao kilichompitisha Mnyika na mwenzie. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Kamati ya bunge ya vutiwa ujenzi bwawa la Membe Dodoma. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Taifa Tanzania. Taifa Tanzania michezoni, hapa nasema Rais Samia alithaminisha goli la mama. Alithaminisha goli la mama. Sasa atanunua kila goli moja kwa shilingi milioni 10. Mashabiki wa Simba kuipeleka timu yao nusu fainali leo. Mashabiki wa Simba kuipeleka timu yao nusu fainali. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 14. Skudu ang'ara ligi ya DR Congo, apata tuzo ya kwanza AS Vita. Lakini pia Yanga kumrejesha Fei Toto mitaa ya Twiga na Jangwani, ambapo kesho pia mechi itachezwa kati ya Azam pamoja na Yanga majira ya saa 1 usiku pale Azam Complex. Gazeti la Uelekeo anasema leo yetu ndio kesho yetu. Anasema Poland yamvulia kofia Rais Samia ni kwa utekelezaji mradi SGR, usimamizi vema uchumi. Mabweni mapya 26 yajengwa vyuo vikuu vya umma. Lissu akaliwa kooni na G55 Chadema. Lakini pia atembelea makumbusho ya Agostinho Neto. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Rais Samia alienda kutembelea makumbusho ya Agostinho Neto. Lakini pia katika Uelekeo Sport hapa anasema Azam FC yakata tamaa ya ubingwa NBC. Lakini pia Daktari Samia awaongezea dau wekundu wa Msimbazi, kila goli moja milioni 10. Simba yaungana kuiua Al Masry leo majira ya saa 10 pale Benjamin Mkapa, mechi hiyo itachezwa. Lakini gazeti la Zanzibar Leo hapa anasema Daktari Mwinyi akaribisha uwekezaji kutoka Uingereza, aeleza fursa za uchumi wa bluu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Serikali kupunguza gharama usafirishaji figo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 6. Zanzibar michezoni hapa anasema Simba kuipindua meza kwa Al Masry leo. Hilo ndo swali limeulizwa, je, wataweza? Lakini bodi ya ligi kuu yazinduliwa, kikosi kamili Yanga kuivaa Azam FC. Katika gazeti hilo limeandika. Lakini gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, Rais Samia aishukuru Angola ni kwa kukabiliana na Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, Rais Samia aishukuru Angola ni kwa kukubali kumuunga mkono Profesa Janabi, ukurugenzi wa WHO kanda ya Afrika. Atembelea makumbusho ya hayati Antonio Agostinho katika eneo la Public Square jijini Luanda, ahutubia bunge la Angola na kutoa mwelekeo wa mshikamano kwa Afrika. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini Ulega apiga kambi ujenzi daraja lililo katika Somamanga. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Wamachinga Sport anasema Simba Al Masry kwa Mkapa leo, lakini Azam Yanga mechi ya kibabe hapo siku ya kesho. Kiungo fundi kutua Yanga, habari hiyo imeandikwa katika gazeti hili la Wamachinga Sport. Lakini gazeti la Nipashe, mchele, mahindi, maharage bei juu, Dar es Salaam iko juu zaidi bei kitaifa. Profesa wa uchumi atahadharisha tuendako. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini Samia aondoa visa watalii kutoka Angola, akubaliana na rais wa nchi hiyo kuimarisha uchumi usalama. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Baada ya kusini mvua ya kata mawasiliano ya Mwanza Shinyanga. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini Nipashe michezoni hapa anasema Saka ndoto yangu Ballon Simba hii tunavuka. Lakini pia katika gazeti hili hapa lingine nikikusomea mtazamaji wa SQF TV, gazeti la Mwanahabari Leo, gazeti bora, anasema Tanzania Angola za kubaliana kuimarisha ulinzi usalama. Rais Samia ashuhudia utiaji saini mkataba huo nchini Angola unaolenga kuimarisha usalama na ulinzi kwa maisha ya pande zote mbili. Lakini pia Waziri Ulega akoma Somanga kuhakikisha barabara inapitika. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Lakini nikimalizia gazeti lingine asubuhi ya leo, gazeti la Fikra Pevu hapa linasema G55 no reform no election zaiweka Chadema njia panda. Kupuuza hoja za G55 kunaweza kuwa kosa la kisiasa, lakini kuzisikiliza kunaweza kufanya waonekane dhaifu, kosa lingine. Chadema lazima iamue kusuka ama kunyoa, ama wote waendelee na msimamo ama wote waache msimamo wa no reform no election. Inachopitia chama hicho kiliwahi kuikumba CUF na NCCR Mageuzi. Habari hii unapata katika gazeti hili la Fikra Pevu. Lakini UVCCM ya mwaga neema kwa vijana, habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan asaini mkataba wa ushirikiano na Angola. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Sina mengi asubuhi ya leo katika magazeti ya asubuhi niliyokusomea, machache kati ya mengi. Hakikisha tu unaenda kununua nakala yako kisha ukapitia kile ambacho kimeandikwa. Nikutakia asubuhi yenye baraka. Ulikopo nami Pendo Godson.
The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya Lumumba Zanzibar wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika bure kabisa. Ni kuanzia tarehe 7 hadi 11 Aprili. Mahali ni hospitali ya mkoa ya Lumumba Zanzibar. Mzazi unaombwa kumfikisha mwanao hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa zoezi la upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0776 177 742 au 0738 229 449 na 0717 531 312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.